Kuripotiwa kwa matukio ya kikatili kwetu sisi ni hatua, kwa sababu mwanzo hayakuwepo kabisa. Kwa hiyo ukubwa wa tatizo ulikuwa ni mkubwa huko nyuma, ndio ukafanya sasa kuwe na huo mpango. Lakini sasa watu wanaanza kujitokeza kutoa taarifa kwetu sisi, kwanza ni mafanikio, kwanza wamekubali, walikuwa wanayamaliza huko huko. Lakini hatua gani zimechukuliwa na serikali? Hatua ni nyingi sana. Kwanza serikali, kama nilivyosema, hizi kamati hizi za ulinzi wa wanawake na watoto zimeanzishwa sasa hivi tuko zaidi ya 80% mpaka ngazi ya kitongoji, mpaka ngazi ya kijiji, kata. Kule ambako hawajaanzisha ni ukorofi tu wa viongozi walioko pale, hawataki tu. Sasa hiyo tathmini ndio itasema ili wale viongozi wakajibu. Hapa nimetoa takwimu, mtarejea hapa kazi kubwa iliyofanyika na hii serikali katika kuhakikisha kwamba masuala haya ya ukatili, tumekwenda na kasi ya kutengeneza kamati za ulinzi wa wanawake na watoto 1843 katika kipindi cha mwaka mmoja na kufikia kamati 18,186 kati ya 20,750 zilizofanywa. Sasa yako maeneo fulani fulani watu hawaanzishi, ni ukorofi tu. Maanake ukienda unakuta wamefundishwa ama hawajaanzisha au wameanzisha hawakai vikao. Hawa salamu zimewafikia kwamba wanatuangusha, lazima wafanye. Lakini taarifa kamili ya tumefanikiwa kiasi gani kwenye hii tathmini tutaitoa. Kwenye familia kumekuwa kuna ufichaji wa taarifa unaochochewa na watu kujuana kwamba huyu kafanya ukatili, nikimtaja si mjombake tu huyu kafanya, huyu kafanya ukatili, huyu si shangazi yake tu. Kwa hiyo jamii hii ndio inatukwamisha yenyewe. Yaani tunapambana kuikomboa jamii, lakini jamii inatukwamisha. Lakini washukuru wanahabari, imekuwa mstari wa mbele, mkipata kitu mnatoa taarifa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunakwenda kutengeneza mfumo wa community observers huko huko kwenye jamii huko tutatengeneza. Kwa sababu unakuta ukatili unafanyika, inakuwa ni story tu, bwana umefanyika lakini wakasameheana wakalipana ng'ombe. Hapana, haikubaliki. Hii ni mikakati tunaoenda nayo mipya. Lakini nini kingine tumefanya ukiacha hizi kamati? Kwenye madawati ya polisi kote nchini utaona kuna madawati ya jinsia pale, na maafisa wetu ustawi wa jamii wanakuwepo. Na pale baadhi ambapo hawapo ndio tutapata watumishi wapya, tutawapeleka kwenye hayo madawati. Yanafanya kazi nzuri haya madawati ya polisi ya jinsia. Lakini kwenye hospitali kuna vituo vya mkono kwa mkono ambapo manusura akienda anahudumiwa, anakuta pale kuna huduma ya kitabibu, huduma ya kiuguzi, huduma ya kisheria, huduma ya ustawi wa jamii, hazunguki tena. Na kwa taarifa njema, nilipotembelea dawati la Chanika, hospitali ya Chanika Dar es Salaam, alisema yule polisi aliyeko pale, kila aliyefanikiwa kufika pale, ushahidi ukakusanywa, alishinda kesi. Hivi sasa tuna madawati yameshafikia takriban 20 na ziko hospitali ambazo hawajaunda tu, nao hawa ni changamoto tu. Tutaongea na wizara husika tuone wana changamoto gani, maana kama maafisa ustawi wa jamii wako humo hospitalini, lakini tutaongea na wizara ya mambo ya ndani tuone wanapelekaje polisi pale, lakini tutaongea na wizara ya sheria na hawa wengine wanaojitolea kwa msaada wa sheria wanawezaje wakafika pale, tuongeze hii kasi. Kwa hiyo haya nayo ni mafanikio katika vituo vya polisi na katika vituo vya hospitali ambayo sasa vipo. Lakini vyuoni, nimesoma takwimu hapa za madawati ya jinsia katika vyuo vyetu. Yameanzishwa madawati 7 na tumeelekeza hivi juzi kasi iongezeke, lakini tunataka kushuka mpaka kwenye shule za sekondari pamoja na primary. Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika ya kuleta uelewa wa uwepo wa huduma ya ukatili wa kijinsia. Takwimu ndo kama nimezitoa, kuongezeka kwa takwimu kwetu ni mafanikio. Tutatembea na laptop mkono kwa mkono mpaka kwenye hizi kamati ambazo zimeundwa hazijafanya kazi vizuri kwa sababu labda hazielewi majukumu yao. Tunakaa huku huku tunawafundisha online ili wajiamini waweze kufanya hizi kazi. Kifupi, bado kitambo kidogo kipite, Wakatili wa nchi waondoke wakatafute kwa kuishi. Lakini watu wameanza kujificha kwenye kichaka cha magonjwa ya akili. Wagonjwa wa akili walikuwepo toka miaka mingi, lakini mbona hawa wanaokamatwa wamefanya ukatili? Tukienda kuangalia zile takwimu, wengine ni watu wa kawaida, ukorofi tu, mfumo dume tu. Lakini wengine wameibuka wanawake fulani hivi ambao ni wakorofi tu, hawana maadili tu. Ndio maana tumekuja na program ya malezi na makuzi ya watoto, ili sambamba na tunayoyafanya sasa hivi kwa hawa ambao walishakosewa katika mfumo wa malezi na makuzi, basi tuwaokoe wale ambao ni taifa changa linachipua. Hivyo basi, hili ni jinsi gani tunaweza tukapambana na ukatili. Sio swala la wizara hii tu, kwa wale ambao wana hitilafu za afya ya akili, wale nao tutaongea na wizara husika na tulishaongea, ili tuweze kufundisha jamii dalili za magonjwa ya akili ni zipi. Watoto zaidi ya 5,000 katika kipindi cha mwaka huu waliweza kuondolewa mtaani na kupelekwa kwenye nyumba mbalimbali salama chini ya operation ya Kamishna wa Ustawi wa Jamii akishirikiana na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tupeane muda, kazi inaendelea. Ukatili wa watoto wa mitandao ya kijamii, hili nalo tumelipokea na tunashukuru pia kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii wameliona, tumelijadili. Hapa tu inatakiwa sheria, sheria kabisa itakayoweza kudhibiti hili kundi. Lakini niseme tu iwe aibu kwa wale watumiaji wa mitandao. Unajua, unapokatili mtu na wewe unakuwa ni sehemu tu ya watu ambao afya ya akili yako sidhani kama iko vizuri. Unaweza ukawasilisha tu taarifa yako vizuri unavyotaka iwe kuliko kumkatili mtu. Lakini watie moyo watu wanaokatiliwa. Katili mwingi tu, mimi nakatiliwa, huyu anakatiliwa, kila mtu anakatiliwa. Wakati tunakwenda kuitengeneza hiyo sheria, tujipe moyo. Kuongoza watu ni kazi ngumu. Mitume waliongoza, walikatiliwa kweli kweli, ingawa mitandao haikuwepo, wengine walisulubishwa. Lakini hata Mungu sasa hivi anakatiliwa tu. Watu wanaamka wanafyatua maneno wanayojua wao. Si tujipeni moyo, uongozi uko hivyo, lakini sheria tunakwenda kuitengeneza. Na sisi tuko ngangari, tunakwenda tu. Maana kama uongozi uko moyoni, hata ule ukatili hutauona. Kwa sababu yeye ameamua kukukatili, anatekeleza lake la kusudi yake alilotumwa na moyo wake, na wewe unatekeleza lako na Mungu wako. Weka masikio gunzi, vaa miwani ambao watendee wale wanyonge ambao wanakutegemea wewe kwa wakati wa sasa. Ukiwa busy na kuwa focus wanyonge, ukiwa busy na kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wala hutayaona haya wala hutayafuatilia, yatapita tu. Lakini tukielekea kwenye sheria, maana sheria pia inahitajika iweze kufanya wanaotakiwa kisheria. Lakini kiuongozi na watia moyo, tuendelee, serikali inafanya kazi kudhibiti huu ukatili wa mtandaoni. Haki ya mtoto kuishi tumboni mwa mama yake ni haki ambayo wananchi wanatakiwa waielewe ipo. Lakini leo utakuta kuna mimba zinatolewa tu huko mtaani, kisa waliopeana mimba hawajaelewana, au mimba imeingia kabla ya wakati, wakati huku Wizara ya Afya inasema tutumie kondom, kutumia kondomu hawataki, yale mambo tunayataka. Hii ni negligence kubwa sana inayofanyika. Sasa watu hawaelewi kwamba kuna haki ya kisheria ya mtoto kuishi tumboni mwa mamake, na kuna taasisi fulani fulani tunasikia tu hapa na pale, tutafuatilia, kazi yao ni kutoa mimba, kuua manake. Sasa hizi unazipataje kama wananchi hawaelewi kwamba nini kifanyike? Wanakuona tuna tumbo leo, kesho alipo, alafu ananyamaza. Ni kwa sababu hawaelewi. Tunakatili haki ya mtoto. Lakini haki ya mtoto kuishi baada ya kuzaliwa bila kubaguliwa kwa rangi yake, kwa sura yake, kwa kabila lake, kwa chochote kile. Hii ni haki mara baada ya mwaka 0 kuisha. Lakini haki ya kuendelezwa, haki ya kushirikishwa, haki ya kuelimishwa, kuna haki kuu kama 5. Hii sasa ni somo tunahitaji kukaa kipindi tuelimishane ili mtusaidie. Kwa hiyo katibu mkuu, chukua hiyo ajenda tafadhali, tuwasaidie wananchi wetu. Serikali inatekeleza, imeandaa program jumuishi ya taifa ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto inayoanza mwaka 2021-22 inakwenda mpaka 2025-26, yani bado mbichi kabisa, maana imezinduliwa mwishoni mwa mwaka jana. Tena alikuwa aje Mheshimiwa Rais Samia Suluhu mwenyewe Hassan akasema Waziri Gwajima niwakilishe.
Tulisherehekea pale wakati tunazindua program, na uzuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya uzoefu wake wa kujua masuala haya ya kimataifa, kama mnavyojua CV yake alifanya huko, amewahi kuzindua Tumewashinda Afrika Mashariki, hayupo na Afrika kati iko kwenye taifa moja tu. Kwa hiyo sisi tuko juu, yani mama anaupiga mwingi mpaka unasambaa sambaa unatiririka unatufikia na sisi. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo hii program hii ameona kwamba taifa hili lilipofikia, ndio maana tunazalisha na watu wanafanya ukatili kwenye mtandao, ni kwa sababu huku hakuna program ambayo inaandaa watoto. Imezinduliwa, ina lengo la kumlea mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8. Kwa hiyo tunakwenda kupitia hii program, si ajabu tukaja na sheria tukaziangalia upya ili watoto hawa wa miaka 0 mpaka 8 waweze kukua kwa utimilifu wake. Ili kufanya hayo mambo, kama nilivyosema, tayari tuna vituo vitakavyokuwa vinatoa elimu hiyo ya kulelea watoto, malezi jumuishi ya kijamii, Community Based Early Childhood Development Centers, ambapo nimesema Dar es Salaam viko 10, Dodoma viko 20, jumla 30. Hivi vimejengwa na wadau wetu wa BRAC. Nilivitembelea juzi, tukaona watoto wako pale. Akasema hapana, zindueni na nyingine hii hapa inaitwa Ajenda ya Kitaifa ya Kuwekeza katika Afya ya Maendeleo kwa Vijana Balehe Nchini. Inaanza mwaka 2021-22 inakwenda mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo unaziona ni program pacha. Moja inakwenda mpaka 2026, moja inakwenda mpaka 2025. Itabeba sasa baada ya miaka 8 ni nini kiendelee mbele kwa huyu mtoto ili asikutwe hapo katikati na magonjwa ya kuambukiza, mfano virusi vya ukimwi, haelewi. Lakini asikutwe na mimba za utotoni, haelewi. Asifanyiwe ukatili wa kimwili, kisaikolojia au kingono, na akiona viashiria hivyo atoe wapi taarifa, lakini lishe gani ale ili aweze kuwa mtu mzuri baadaye aliyetimamu. Lakini kuhakikisha watoto wa kike na wa kiume wanabaki shuleni, watafundishwa hapo, lakini kuwajengea vijana balehe ujuzi na uwezo wa kufikia fursa za kiuchumi, wanafundishwa hapo. Nilitoka kwenye taasisi moja ya Doyodo, iko hapa Dodoma. Wale wanaimba ile nataka nivae magauni manne. Mnajua huo wimbo? Nilitoka kwenye taasisi moja ya Doyodo, iko hapa Dodoma. Wale wanaimba ile nataka nivae magauni manne. Mnajua huo wimbo? Nataka niyavae magauni manne, nataka nisome magauni manne. Maana yake nini? Gauni la kwanza amalize shule ya msingi na sekondari. Gauni la pili aende amalize chuo kikuu au vyuo vingine vyote vikubwa zaidi. Gauni la tatu shela la harusi, na gauni la nne ni maternity gown. Hapo anakuwa ni mwanamke aliyekamilika. Lakini hawezi kukamilika kama tumemwacha kijana balehe mwingine wa kiume hayuko kwenye program. Yeye atakuwa na waindawinda tu ya mabinti.